Karibu sana katika upande wa burudani, endelea kuitazama Asili Yetu TV, na sasa tunakaribisha rasmi katika kipindi cha Star Wako Kitaani Kwako kinachokujia kila siku Jumamosi mishale ya saa 8 kamili mpaka 9 kamili za mchana. Tunakuwa tuna enjoy, lakini kubwa zaidi tunakuletea wale mastar, masuperstar, watu muhimu, watu ambao wanafanya vitu vya kiutofauti kidogo, lakini kubwa zaidi tunawapa nafasi katika jamii ambayo inatuzunguka ili tuweze kuwa nao pamoja katika upande wa kiburudani zaidi. Bwana, ungana nami kuhakikisha kwamba haya ninayokurejeshea kutoka hapa Njombe, Tanzania, unayapata live kupitia Asili Yako TV. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma kamera tuko naye Anko G. Na leo katika kipindi cha Star Wako Kitaani Kwako niko naye star ambaye huwezi amini, lakini ndio star ambaye tuko naye, lakini sio star tu peke yake, star mwenye vigezo, mwenye vitu ambavyo vimejificha, lakini uchambuzi wetu na kuchimbua tumegundua kwamba huyu ni star ambaye tuko naye hapa mtaani na anaendelea kufanya vizuri katika upande wa kile anachokifanya katika jamii. Endelea kuungana nami ili ujue kipi anakifanya na kipi anacho, kuhakikisha kwamba tunaungana sote pamoja. Twende sawa. E bwana dogo, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Fresh.
Niambie. Naomba ujitambulishe kwa faida ya mtazamaji wa Asili Yetu TV akufahamu wewe ni nani.
Mi naitwa John Zawadi Msigwa, ni mwanariadha.
Okay.
Nimefanya vizuri sana katika marathon nyingi. Kama hapo unavyoniona medali hizi hapa.
Okay.
Nimekimbia Mbeya Tulia marathon mara mbili, Njombe nimekimbia karibia mara tatu, Dar nimekimbia mara tatu nahisi, Zanzibar mara moja. Na nimetoka juzi juzi tu hapa Mtoto Day Out, nimeshika namba 1. Na hayo yani namba 1 sio kwa wakubwa, kwa watoto wenzangu.
Okay.
Ndio.
Unaweza ukakumbuka mara ya kwanza unaanza kugundua una kipaji cha kukimbia, labda ilikuwa mwaka gani?
Nilikuwa na miaka 5 lakini sikumbuki mwaka gani.
Ulikuwa na miaka 5. Sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa na miaka 13.
13. Miaka 13 mpaka 5 ina maana ulikuwa kama una miaka mingi kidogo. Okay, nani ambaye alikwambia kwamba wewe unaweza kukimbia au unajua kukimbia, au nani aligundua kipaji chako?
Babangu aligundua akawa ananihamasisha nifanye mazoezi.
Ilikuwa kwaje yani kwamba akagundua mlikuwa mnakimbia naye au baba yeye anakimbia naye mwanariadha?
Ndio, alikuwa anakimbia.
Kwa hiyo na yeye naye medali nyingi tu, maana wewe mwenyewe umeshika nyingi.
Ndio anazo.
Anazo.
Ndio.
Okay. Tunasema kwamba hizi mara ya kwanza ulianza kukimbia hapa hapa, nimeona ana medali mengi. Mpenzi mtazamaji, medali alizonazo ni nyingi na tunataka tujue kiufupi kabla ya kwenda kuongea na baba yake, lakini tunataka tujue kiufupi tu kwamba hizi ni vipi. Okay. Hii ya kwanza imeandikwa Fursa Marathon Njombe. Hii ulikimbilia Njombe hapa hapa.
Ndio.
Ulishika nafasi ya ngapi?
Hapa nilishika nafasi ya 16.
Unakumbuka ilikuwa mwaka gani?
Mwaka 2023 mwezi wa 9.
Okay, 2023 mwezi wa 9. Okay, kuna medali nyingine hii hapa ni Njombe Marathon Participant sponsored by CVM Solars. Hii ulishika nafasi ya ngapi?
Ya 12 na ilikuwa kilomita 10.
Kilomita 10.
Ndio.
Ilikuwa mwaka gani?
2023.
2023. Okay, nyingine mtazamaji wa Asili Yetu TV, Fitness Club Njombe. Hii unaikumbuka?
Ndio naikumbuka.
Ilikuwa mwaka gani?
Hapa ilikuwa 2021.
Ulikimbia kilomita ngapi?
Kilomita 15.
15. Ulishika nafasi ya ngapi?
Nishika nafasi kama sikosei ya 18 au 19.
Okay. Mtazamaji, medali ni nyingi kuonyesha kwamba huwa anashiriki kwenye mashindano tofauti tofauti ya mbio za riadha, lakini pia kwenye kilomita tofauti tofauti kulingana na aina yenyewe ya mashindano. Lakini mkononi mwangu nimekamata ni medali kutoka Mbeya Tulia Marathon ambazo ana medali mbili, lakini nataka nijue kuna 17.
ya 17.
Okay, na inayofuata pia ni Mbeya Tulia Marathon ina mkanda wa kijani. Hii ilikuweje?
Hii hapa nikimbia kilomita 21 vile vile, lakini nilishika nafasi ya 16.
Ya 16 mwaka gani?
Mwaka 2020 na 22.
22.
Ndio.
Okay. Mwaka 2022 ndipo alikimbia mara ya mwisho mbio za Tulia Marathon kutoka pale jijini Mbeya. Lakini bado tunaendelea na medali ambazo yuko nazo katika mikono yake. Tukianza na hii hapa. Hii imeandikwa Bunge Marathon. Ni mtoto mdogo lakini amekimbia mpaka mbio za Bunge. Mbio hizi zinaandaliwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unakumbuka ilikuwa mwaka gani?
Mwaka 2024.
2024. Ulikimbia kilomita ngapi?
Nilikimbia kilomita 10.
Kilomita 10. Mbio hizi zilifanyika wapi?
Ilifanyika Jamhuri.
Dodoma hiyo, uwanja wa Jamhuri.
Ndio. Ndio.
Kilomita 10 ukashika nafasi ya ngapi?
Nishika nafasi ya 19.
19. Okay, hizo ni nafasi ya 19 kupitia Bunge Marathon. Lakini pia tunayo tuna Zanzibar International Marathon. Hii ni mwaka 2004 mpenzi mtazamaji, ambayo unakumbuka ilikuwa mwezi wa ngapi? Ni ya mwaka huu?
Ndio, mwaka 2024.
Ilikuwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Hebu niambie ulikimbia kilomita ngapi?
Kilomita 5 5.
Na ni kweli ilifanyika Zanzibar au ilifanyika huku?
Zanzibar.
Zanzibar. Kwa hiyo mpaka Zanzibar umeenda umechanja mbuga. Okay, ulishika nafasi ya ngapi?
Nafasi ya 5.
Nafasi ya 5. Okay, kutoka Zanzibar International Marathon tunakuja nyingine inaitwa NBC Dodoma Marathon. Hii ni mwaka 2024. Ulikimbia jumla kilomita 21 na inaonyesha kwenye mkanda. Tunataka kujua ulishika nafasi ya ngapi na ilikuwa mwezi wa ngapi?
Nishika nafasi ya 22.
Ilikuwa mwezi wa ngapi?
Kwa mwezi wa 7, ndio.
Wa 7. Okay. Inayofuata Mtoto Day Out. Hii umesema ndo mpya.
Hii hapa nishika nafasi ya kwanza.
Nafasi ya kwanza.
Imefanyika mwezi wa 12 huu.
Mwezi wa 12 ilikuwa tarehe ngapi?
Ilikuwa ni Jumapili, Jumamosi iliyopita.
Iliyopita.
Ndio.
Okay, ukashika nafasi ya kwanza.
Ndio.
Nataka kujua anayekuunganisha au unavoendaga kule unaenda na nani? Nani anakuunganisha kwenye mashindano kama haya? Yani kukwambia, kwa sababu wewe uko Njombe, nani wewe anakuambia kwamba leo tunaenda Zanzibar kuna mashindano? Unakaa anakuambia tunaenda sijui Dodoma, tunaenda sijui wapi. Nani anakupa mchongo kwamba kuonyesha kuna mashindano mahali?
Anayenipa mchongo ni baba, lakini anayetusaidia twende kwenye hayo mashindano ni mheshimiwa mbunge wa jimbo la Njombe, yani Mwanyika.
Okay.
Ndio anayetusaidia.
Huwa anawasaidia nauli nauli na nini, kama vile kusupport kidogo kipaji, si ndio?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo baba huwa anajua watu wake wanampa taarifa kwamba kuna mashindano hivi na hivi.
Ndio anajua.
Okay. Tutakuja kuongea naye tutajua kingine. Lakini tunataka kujua unavyoendaga kule kwenye mashindano unaenda na nani kutoka huko, maana ni mbali na wewe bado umri wako mdogo.
Naenda na baba.
Mnaenda naye.
Ndio.
Na mkifika kule huwa mnajiandikisha huku au mnaenda kujiandikisha kule kule?
Tunajiandikisha huko.
Huku huku.
Ndio.
Kwa hiyo mnaenda mkiwa tayari mmeshajiandikisha.
Ndio.
Oh, okay. Tunataka kujua wewe malengo yako kwenye sanaa yako hii.
Malengo yangu ni kuwa mkimbiaji mzuri na niweke rekodi ya dunia, yani niweke rekodi ya Olympic.
Okay, sasa hivi wewe unasoma darasa la ngapi?
Sasa hivi nimemaliza darasa la 7.
Ndio umemaliza.
Ndio.
Unasubiri matokeo.
Ndio.
Baada ya matokeo yakitoka umefaulu vizuri.
Yameshatoka.
Yameshatoka.
Ndio.
Okay, umeshika nafasi ya ngapi?
Nimeshika wastani wa B.
B.
Ndio.
Kwa hiyo unaenda kidato cha kwanza mwakani.
Ndio. Ndio.
Malengo yako kwenye elimu kwa ujumla pamoja na sanaa yako ya kukimbia nini sasa?
Malengo yangu nije kuwa
Yaani kwenye upande wa elimu tunataka ya usome some tu au kwa sababu tayari unajua kukimbia elimu inakuwa tena sio vile.
hapana, nije kuwa mfanya biashara.
Nataka ufanye biashara.
Ndio.
Kwa hiyo lengo lako kwanza usomee biashara.
Ndio.
Okay. Shule ya msingi ambayo umemaliza tunataka kujua.
Shule ya msingi nilikuwa nafanya vizuri kwa michezo.
Inaitwaje yani shule?
Shule inaitwa Shule ya Msingi Ruji B.
Ruji B.
Ndio.
Okay.
Tunataka kuangalia kwenye upande wa ushiriki wako wa michezo shuleni, ulikuwa unashiriki ai? Kwa sababu hapa tumeona yote umeshiriki ni michezo ambayo inaandaliwa na taasisi mbalimbali pamoja na serikali. Vipi kwa shuleni michezo ulikuwa unashiriki?
Ndio, nilikuwa nashiriki.
UMITASHUMTA vipi, ulikuwa unashika nafasi ngapi kwenye kukimbia?
UMITASHUMTA nilikuwa nashika nafasi nzuri kwa hapa Njombe. Nikapelekwa Tabora. Baada ya kushindana na watu wote hapa Njombe nikapelekwa Tabora, na kule Tabora nikafanya vizuri pia, nikashika nafasi ya 3.
Okay. Baada ya Tabora ukarudi.
Ndio.
Haukupewa medali yote au chochote ambacho kuashiria ulimaliza nafasi ya tatu?
Medali nilipewa na nilipata, lakini alichukua afisa elimu.
Okay. Kwa sababu ile ilikuwa uko chini ya shule. Kwa hiyo walichukua kwa sababu ulikuwa unawakilisha shule.
Ndio.
Hapo nimeelewa. Okay, kwa hiyo medali jumla ya tunasema kwa upande wa UMITASHUMTA pale umeshiriki mara ngapi? Yaani mwaka mmoja ndio umefanikiwa umeenda mpaka Tabora. Lakini ndo mara moja hiyo au ulirudia mara mbili mara tatu?
Nilishiriki mara mbili, lakini mara ya kwanza sikufanikiwa.
Okay.
Lakini mara ya pili ndo nikafanikiwa, nikaenda hadi Tabora.
Ukiwa darasa la ngapi sasa hivi sasa?
Nikawa darasa la 6 ndo nikaenda Tabora.
Okay. Kwa hiyo UMITASHUMTA una medali moja na hapa una medali nimeona ziko 9.
Ndio.
Kwa ujumla inakuwa ni medali 10 mpaka sasa hivi.
Ndio.
Okay. Mimi nataka nipige kwanza story na baba ili tujue, kwa sababu hapo naishi na baba peke yake.
Ndio.
Nataka nipige story na baba. Bwana baba karibu. Bwana, bado niko na kijana ambaye ndo star wetu katika kipindi chetu cha leo, na hizi ndo medali zake akiwa ameshinda katika mashindano tofauti tofauti yanayoandaliwa na taasisi pamoja na serikali katika vipindi tofauti tofauti, na hapa ana jumla ya medali 9 ambazo amezivaa hapa. Na mtazamaji wa Asili Yetu TV, tukianza kuzihesabu kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ambazo tumezichambua zote, tukianzia Tulia Marathon, lakini pia kuna NBC, kuna Bunge Marathon, lakini pia kuna Fitness Club kutoka hapa hapa Njombe, lakini pia kuna Zanzibar International Marathon. Zote hizo ameshinda, lakini kubwa zaidi nafasi ya kwanza kupitia mashindano ya Mtoto Day Out. Lakini napenda nifahamu mashindano ya Mtoto Day Out yalifanyika mkoa gani?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Okay. Hii ni mapema mwezi huu wa 12 ndio ameshika nafasi ya kwanza kupitia mashindano haya ya Mtoto Day Out yalifanyika pale jijini Dar es Salaam. Bwana mtazamaji wa Asili Yetu TV, niko naye hapa kijana, lakini kubwa zaidi tunataka tuangazie namna malezi yake kwa upande wa mzazi ili kujua namna anavyomsupport kijana, lakini pia malezi kwa ujumla kwenye upande wa kulea kipaji chake anayahendo vipi ikiwa bado ni mwanafunzi na inatakiwa pia aende shule. Lengo ni kujua kwamba anagawanya vipi muda wa kutreni kipaji cha kukimbia, lakini pia muda wa kwenda kuendelea na masomo na vipindi kawaida. Bwana, endelea kuungana nami mpaka baadaye TV.
Asili yetu
Niko na Uncle G, mimi naitwa Mzee wa Tatu, tuendelee kuenjoy.